Kuinua uso kuangalia, nikamwona askari aliyemfiatulia risasi mzee Kise akiwa ameshika bunduki ameninyoshea, huku akiniongelesha kilugha kwa kufoka. Nikakaza macho kuangalia kidole chake, nikakiona kimesogea kwenye trigger ya kufiatulia risasi. Mzee Kise ameshakufa na yule askari anataka kunifiatulia risasi. Nikajiambia mpango wangu wote umeharibika, sina muda wa kupoteza hapa, inabidi nifanye niondoke. Basi haraka nikainua mikono yangu juu kujisalimisha. Nilikuwa nina uhakika wa 100% yule askari asingeweza kuniua. Hata kama angenipiga risasi, angenipiga risasi ambayo isingeniua. Angenipiga kwenye eneo ambalo angenijeruhi tu, sababu mimi ni mateka ambaye hawana taarifa naye. Ni lazima wajue ni kwa nini nimetoka nchini kwetu na kuja kwenye msitu wa nchini mwao, tena nikiwa na silaha, na ni lazima wajue nilikuwa peke yangu au na wenzangu. Basi yule askari akanisogelea karibu kabisa, akawa ananikitakita na ncha ya ile bunduki aliyokuwa ameishika. Nikawa natumia mikono yangu kuzuia ile bunduki, huku kichwani hesabu zangu zikiwa kwenye mfuko wangu wa ndani wa combat. Nilipoiweka ile bastola niliyoiokota pale chini ya mti tulipokuwa tumefungwa mimi na mzee Kise. Yule askari akawa ananikitakita huku anaongea kilugha chao, anafoka. Yule kiongozi aliye hai akaanza kuongea kwa sauti kama kuna maelekezo anayatoa kwa lile kundi lake. Alipoongea askari wote wakaacha waliokuwa wanayafanya, wakasimama wakawa wanamsikiliza. Mimi nikajiambia hapa ndio pazuri pa kuondokea. Basi taratibu nikatoa ile bastola, nikawa nimeishusha mpaka chini, ikawa ipo ndani ya suruali usawa wa kisigino changu cha mguu ule ule wa kushoto. Nikawa nasubiria timing nzuri niichomoa ile bastola. Akili yangu ilikuwa ni kufiatulia risasi yule kiongozi wao ili niwachanganye, halafu ndio niendelee kushambulia askari wengine, huku nikiwa nakimbia upande wa kulia wa pale tulipokuwa, ambao ulikuwa ni upande wa bonde. Basi nikapiga hesabu zangu. Yule askari anayetuangalia mateka alipohamisha jicho tu, haraka nikaichomoa ile bastola, nikaiweka sawa na kumfiatulia risasi yule kiongozi wao. Kisha nikageuka nikamfiatulia risasi yule askari anayelinda mateka, yule aliyemuua mzee Kise. Baada ya kufanya vile, nikawa nakimbia huku najikinga na miti. Wale askari waliobaki wote wakawa wanafyatua risasi ovyo ovyo kunifiatulia mimi. Wakawa wanapiga risasi nyingi sana upande ule ninaokimbilia mimi. Mimi nikalazimika kuwa najibu mapigo. Nikawa nashambulia kwa mtindo wa leopard eye, yani na concentrate na target moja tu, halafu najilinda. Nikafanya vile huku nikiwa naelekea upande wa bonde. Nikafanya vile mpaka nikaingia kwenye lile bonde. Wale askari wakawa wanapiga risasi nyingi sana kwenye bonde. Mimi nikawa nimeingia kwenye jiwe kubwa la mwamba kwa ndani. Risasi zikapigwa mpaka wakaacha. Nikawa nasikia wanaongea kilugha chao, kisha wakawa wanapiga risasi tena, halafu wanaacha wanaongea kilugha chao. Wakafanya vile kama kwa mara mbili hivi, kisha wakanyamaza. Nilikuwa nina uhakika kwa jinsi lile bonde lilivyo, hakuna askari wa kile kikosi ambaye angekuwa na ujasiri wa kuruka kushuka kwenye lile bonde. Nikajiambia bado sijajua kama mama yangu yupo hai au amekufa, lakini pia sijui chochote kuhusu yeye. Nikajiambia kama mama angekuwa amekufa, mzee Kise angenieleza. Inavyoonyesha mama hajafa, kuna kitu kimemkuta, na ndio mzee Kise alitaka kunieleza hicho kitu, lakini hakumalizia, akauliwa.
Nikajiambia sasa Operation Aziza imeanza upya, sababu sina taarifa zozote. Kwa pale kwenye lile jiwe nilipokuwa nimejibanza, sikuwa naliona jua vizuri. Nikalazimika kulizunguka lile jiwe ili nilione jua, niweze kufahamu muda. Basi nikazunguka, nikaangalia jua. Kwa jinsi jua lilivyokuwa, ilikuwa ni majira ya saa 2 kamili, ambapo kwa hesabu za makomando wenzangu kwa muda ule ndio wanatakiwa wakutane kwenye kituo cha 4 ambacho ni mto. Mto ambao wakiuvuka wanatembea kulitafuta bonde la Ulindu ambalo ndilo lango kuu la kuelekea mji wa Boga, mji ambao ndio kituo chetu cha mwisho kukutana. Nikajiambia inabidi nifanye ninavyoweza, niende kukutana na wenzangu kwenye bonde la Ulindu ili nijiunge nao tuendelee na Operation Blue mpaka tutakapofika mji wa Boga. Ndio mimi nifanye mipango ya kuendelea na Operation Aziza. Basi nikaangalia ule mlima ambao kwa mujibu wa ruti yetu tulikubaliana tupite katikati ya mlima ule. Nikaangalia jinsi ulivyokaa, nikawa nakumbuka ramani ya ruti yetu. Nikajiambia inabidi nitembee na lile bonde, niuweke mlima upande wangu wa kulia, halafu nikiumaliza mlima upande wa kulia nitakuwa nimetokea katikati ya ule mlima kwa upande wa mbele. Basi nikafanya hivyo, nikatembea na bonde, mlima nikawa nimeuweka upande wa kulia. Kwa kuwa sikuwa na kitu chochote kile zaidi ya ile bastola na suruali yangu ya combat niliyoivaa. Nikaangalia kwenye ile bastola ili kuona kuna risasi ngapi. Kuangalia kulikuwa na risasi 3 tu. Nikajiambia risasi 3 ni nyingi kwa komando kama mimi. Basi nikawa natembea mwendo wa haraka ili niweze kuwawahi wenzangu kwenye bonde la Ulindu. Kwa kuwa nilikuwa sina chochote, nipo kifua wazi, nina bastola tu. Ilikuwa ni rahisi sana kwangu kwenda ule mwendo wa kasi bila kuchoka. Nikatembea. Kabla sijaumaliza mlima ukiwa upande wangu wa kulia, nikaona korongo linaloingia kwenye ule mlima. Moyoni nikajiuliza, hii ni njia? Kama ni njia inatokea katikati ya mlima, kwenye njia ambayo ndio tulipanga kupita kwenye ruti yetu. Nikajiambia ngoja nichungulie, kama itakuwa inatokea kati ya mlima nitapita ili iwe kama shortcut kwangu. Basi nikapiga hatua, nikalifuata lile korongo. Kuingia kulikuwa na kiza, lakini kwa mbele kulikuwa kunaonekana kuna mwanga, ikiwa ni ishara ya kwamba mwisho wa lile korongo kulikuwa na uwazi ambao ulikuwa unaruhusu mwanga wa jua kupita. Nikatembea kwa umakini mkubwa sana, nikasogea mpaka pale kwenye mwanga. Kutokea kweli ilikuwa ni katikati ya mlima, njia ambayo ndio njia ya kupita kwa mujibu wa ruti yetu, na ndio njia ya kundi letu la kushoto, kundi lililokuwa likiongozwa na Komando Mbilu, tulitakiwa kupita. Basi nikawa natembea kwa mwendo wa kasi sana kufuata ile njia ili niende nikatokee bonde la Ulindu. Nikatembea kama umbali wa dakika 18 hivi, nikakutana na njia panda. Nikasimama, nikajiuliza, kwa mujibu wa ile ramani hapakuwa na njia panda, imekuwaje naona njia panda? Nikajiuliza, nimekosea njia au? Nikajiambia sio rahisi kuwa nimekosea. Nikajiambia hapa cha msingi niendelee na hii njia ya moja kwa moja. Basi nikatembea kuendelea na njia ya moja kwa moja. Nikapiga hatua kama 10 mbele, nikashtuka kuona kiganja cha mkono Kikiwa kimevaa saa na pete, kikiwa chini. Nikageuza shingo yangu pande zote nne kutoka pale nilipokuwa nimesimama, mbele, nyuma, kushoto na kulia, lakini sikuona kitu. Nikapiga hatua nikasogelea kile kiganja. Kukiangalia, kilikuwa kimeanza kufatwa na wadudu. Kwa uzoefu wangu, kukiangalia kile kiganja kilikuwa kinaonyesha ni kiganja ambacho hakina muda mrefu tangu kikatwe kutoka kwenye mkono. Nikajiuliza kitakuwa ni kiganja cha nani? Nikajiambia kwa kuwa nina uhitaji mkubwa sana wa kifaa cha kuchunga muda, acha nichukue hii saa. Nikakishika kile kiganja, nikavua ile saa, nikaivaa mkononi mwangu. Halafu nikakiacha kiganja pale pale. Nikapiga hatua, nikaendelea na safari. Kadiri ninavyopiga hatua, nikawa nasikia mlio wa wadudu kama nzi wakivuma. Kwa jinsi walivyokuwa wanavuma, ilikuwa ni dhahiri wale wadudu walikuwa ni wengi sana. Basi nikawa natembea huku na kaza macho kuangalia mbele, kulia na kushoto, ili kuona hao wadudu watakuwa wapo sehemu gani, na je, ni nzi kweli au ni wadudu wengine tu wanaolia kama nzi. Basi nikawa natembea huku nimekaza macho kuangalia mbele chini ya mti, nikaona wadudu wakiwa wamejaa kwenye mzoga. Walikuwa ni wadudu wanaoruka mithili ya nzi. Walikuwa ni wengi sana, wamejaa ule mzoga. Kuangalia vizuri nikagundua kuwa yule ni mtu, baada ya kuona viatu, na nikagundua kuwa ni mwanajeshi, sababu alikuwa amevaa viatu vya jeshi. Lakini nikaona bunduki. Kwa jinsi ile bunduki ilivyokuwa imekaa, ilikuwa ni bunduki ambayo ilikuwa imeshikwa na yule mtu ambaye mwili wake umejawa na wadudu. Mwili wote wa yule mtu ulikuwa umezungukwa na wadudu. Taratibu mimi nikapiga hatua, nikausogelea ule mwili ili nichukue ile bunduki. Nilipousogelea taratibu, nikasogeza mkono wangu kuvuta ile bunduki. Kuivuta nikagundua kuwa ile bunduki ilikuwa imevaliwa na mkanda uliopita begani kwenye ule mwili. Nikalazimika kuchukua tawi kavu la mti lililokuwa chini, nikaanza kufukuza wale wadudu watoke kwenye ule mwili ili niuvue ule mkanda, nichukue ile silaha. Basi kuwafukuza wale wadudu wakawa wanatoka, wakatoka, wakatoka. Nikashtuka kuona ni mwanajeshi wa nchini kwetu. Nikajiambia ni komando mwenzangu. Haraka nikaanza kuwafukuza wale wadudu kwa haraka zaidi, huku nikilichapachapa lile tawi kwenye ule mwili. Wale wadudu wakawa wanatawanyika. Nikashtuka kuona mask nyeusi ya Komando Mbilu. Nikaivua ile mask. Kuivua kweli alikuwa ni yeye Komando Mbilu. Nikaukagua mwili wake kuangalia kama ana majeraha ya risasi. Sikuona risasi yoyote ile. Nikashtuka kumuona hana kiganja cha mkono wa kushoto. Nikajiambia kile kiganja nilichokivua saa ni kiganja cha Mbilu. Nikajiuliza makomando wengine wapo wapi? Nikajiuliza mbona Mbilu hana jeraha lingine lolote mwilini zaidi ya kukatika kiganja cha mkono wa kushoto. Nikamuinua jicho lake ili kuangalia ndani ya jicho. Kuangalia sehemu nyeupe ya jicho ilikuwa imejaa ukijani. Nikagundua kuwa ni sumu. Mbilu amekufa kwa sumu. Nikajiuliza itakuwa ni sumu ya nini? Aling'atwa na mnyama, mdudu au ilikuwaje? Nikajiuliza ni mnyama gani huyo atakayekuwa alimng'ata kiganja tu na kuacha sehemu nyingine zote za mwili. Kwa jinsi mkono wake wa kushoto ulivyokuwa, ni wazi kiganja kile kilikatwa na kitu chenye ncha kali.
Nikalazimika kufungua magazine ya ile bunduki ili kuangalia risasi. Kuangalia nikagundua risasi 11 zilikuwa zimetumika. Nikajiambia kwa vyovyote watakuwa walikutana na mazingira ya kimapambano. Sio rahisi risasi 11 kuwa zimetumika katika mazingira ya kawaida. Nikajiuliza makomando wengine watatu wa lile kundi letu wapo wapi? Lakini nikajiuliza lile kundi la Komando Kizibo litakuwa limeendelea na msafara wake au imekuwaje? Na ina maana hawakuwa wakiwasiliana na kundi letu au walipoteza mawasiliano? Nikajiambia majibu ya maswali yote haya nitayapata nikifika bonde la Ulindi. Basi nikaichukua ile bunduki nikaivaa, nikawa naendelea kutembea huku na kunguta kunguta wadudu. Nikaongeza spidi zaidi kuliko nilivyokuwa nikitembea mwanzo. Nikatembea umbali mrefu kidogo, nikawa nimebakisha hatua chache nifike kwenye kituo cha tatu cha makutano yetu, ambacho kilikuwa ni mwanzo wa msitu mdogo wenye miti ya mbao, miti mirefu sana yenye matawi machache juu. Kwa jinsi nilivyokuwa natembea, nilikuwa nimeshaanza kuiona miti ile mirefu. Nikawa napiga hatua za haraka kuifuata. Basi wakati nakaribia ile miti, kwa mbele nikawa naona kundi la ndege aina ya tai ambao walikuwa wanne wakiwa wanakula mzoga. Kukaza macho kuangalia, ulikuwa ni mzoga wa mwanajeshi, na nilipoangalia vizuri nikagundua kuwa zilikuwa ni sare za jeshi letu. Kwa kuwa wale tai ni wakubwa, nikalazimika kuinua bunduki na kumfiatulia risasi tai mmoja. Yule tai akafa, wale tai wenzie watatu wakaruka kukimbia. Haraka nikakimbilia na kuusogelea ule mwili. Kuangalia, ulikuwa ni mwili wa Komando Kizibo. Nikashtuka, nikajiambia mbona viongozi wa makundi ndio wamekufa? Nikajiuliza kwa ruti ile niliyopita, ile ilikuwa ni ruti ya kundi letu. Sasa imekuwaje Komando Kizibo akaja kwenye ile ruti? Nikajiuliza walibadilisha plan au ilikuwaje? Nikajiambia kuna kitu sio bure. Kwa jinsi mwili ule wa Kizibo ulivyokuwa umenyofolewa nyofolewa na tai, sikuweza kuangalia na kuona majeraha. Nikajiambia mpaka makomando wawili wa levo zangu kuuliwa, basi huyo adui aliyewaua yupo vizuri sana. Kama na yeye sio komando, basi ni mwanajeshi mwenye uzoefu mkubwa sana. Nikajiuliza sasa watakuwa wameuliwa na nani? Kwa jinsi mwili ule wa Komando Kizibo ulivyokuwa umelala pale chini, alikuwa amelalia upande wa kushoto. Nikauvuta kuusogeza ili kuangalia kama ana kitu chochote kile kinachoweza kunifaa katika safari yangu ya kuelekea bonde la Ulindi. Kugeuza, nikashtuka kuona mkono wa kushoto wa Komando Kizibo hauna kiganja chake cha mkono. Nikajiambia ina maana Komando Kizibo naye amekatwa kiganja kama alivyofanywa Mbilu. Nikajiuliza ni kitu gani hichi kinawakata viganja vya mikono, na kwa nini iwe ni mkono wa kushoto tu? Nikazungusha shingo yangu kuangalia kushoto na kulia, maeneo ya karibu na pale ulipo mwili wa Komando Kizibo, ili nione kama kiganja chake cha mkono kitakuwa kipo maeneo yale. Nikaangalia lakini sikukiona. Basi nikajiambia hapa sina haja ya kuendelea kupoteza muda.
Acha niendelee na safari yangu. Nikaiweka bunduki vizuri, nikajiambia hapa sasa nahitaji umakini mkubwa sana. Hii njia sio salama tena. Makomando wawili wamekufa bila alama yoyote ile ya kujua kifo chao, zaidi ya kukatwa kiganja cha mkono wa kushoto. Nikajiambia umakini mkubwa unahitajika. Basi nikawa napiga hatua kutembea kuusogelea ule msitu, ili niingie ndani ya msitu, nitembee ndani ya ule msitu mpaka niumalize, ili nifike kituo cha 4 ambacho ni mto. Niuvuke ule mto, halafu nielekee kwenye kituo cha 5 na cha mwisho ambacho ni bonde la Ulindu. Basi nikatembea mpaka nikaufikia ule msitu. Nikapiga hatua, nikaendelea kutembea, nikaingia kwenye ule msitu. Hatua kama 7 hivi, nikashtuka kusikia sauti ya kama mtu akilia kwa uchungu sana. Nikasimama, nikajiuliza hiyo sauti inatokea upande gani? Nikiangalia jinsi ile miti mirefu ya mbao ilivyo mingi kwenye ule msitu, nikajiuliza hii sauti itakuwa inatokea upande gani? Nikajiuliza, na ni sauti ya mtu kweli? Kama ni mtu atakuwa ni nani? Na nini kinamfanya alie kwa uchungu kiasi kile? Wakati naendelea kujiuliza, nikasikia tena ile sauti ikilia kwa uchungu zaidi na kwa kelele kali zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Nikajiambia ngoja nijaribu kupanda juu ya mti nione kama nitafanikiwa kumuona huyo anaelia kwa uchungu. Basi nikaivaa ile bunduki begani, kisha nikaiweka upande wa mgongoni. Nikarukia mti, nikaanza kuupanda. Nikapanda ule mti mpaka juu kabisa. Nikazungusha shingo yangu kuangalia kushoto na kulia ili kuona ile sauti ya mtu aliyekuwa akilia ilikuwa ikitokea upande gani wa ule msitu. Kuangalia kushoto na kulia, sikufanikiwa kuona kitu chochote. Nikainua shingo yangu kuangalia upande wa mbele. Kuangalia, nikashtuka kuona makomando wenzangu wanne wakiwa wamemfunga komando mwenzetu kwenye mti, wamemshika mkono wake wa kushoto, wanamkata kiganja chake cha mkono wa kushoto na kitu chenye ncha kali. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.